Meza ya KTN Leo michezo na timu ya Kariobangi Sharks ya hapa jijini inasaka kuafikia azimio lake la kupandishwa daraja mwishoni mwa msimu huu itakaposhiriki mechi yake ya mwisho. Ushindi kwa Sharks dhidi ya timu ya Nzoia utaihakikishia nafasi ya pili kwenye jedwali na pia nafasi katika ligi kuu ya kandanda humu nchini. Ligi ya daraja la chini inatarajiwa kukamilika wikendi hii.
Juhudi za timu ya Kariobangi Sharks kupandishwa daraja hadi ligi kuu ya kandanda nchini huenda zikazaa matunda wikendi hii timu hiyo itakapochuana na Nzoia Sugar. Sharks ambao walianza msimu huu kwa pigo kabla ya kuanza kupata ushindi wamo katika nafasi ya pili kwenye jedwali kwa alama 80, alama 12 nyuma ya viongozi wa ligi Nzoia Sugar.
Initially hatukuanza poa. Ukiangalia first leg record yetu ilikuwa mixed sana, tulikuwa tuna draw, win, draw, yani hatukuwa consistent na
Tulianza on a low note, but ile time tulianza kushinda nadhani kila mtu aka gain confidence.
Timu hiyo ambayo inawashirikisha wachezaji walio na uzoefu wakiwemo Patila Omoto na Ibrahim Kitawi inahisi kwamba ligi ya daraja la chini na ushindani mkali sana kuliko ligi kuu nchini.
Ni step ya kufika hapo Premier League, step moja, so lazima kila mtu ajitume ndio apige hiyo step.
Mateams mob hazitambui ati sijui kuna timu kubwa ama timu ndogo. The same team unapatana nayo imefunga timu kubwa, next game inafungwa na timu ndogo.
Timu hiyo pia imedokeza kwamba haijakuwa ikipendelewa kwenye ligi hiyo.
Hey, game zetu ni ngumu sana. Tungekuwa tuna get favors, nadhani tungekuwa number one. Kutoka day one tungekuwa number one. Lakini game zetu zimekuwa ngumu, tuna lose, tuna draw, but hakuna favor tunapata.
Timu hiyo pia itakuwa ikisaka kuendeleza matokeo mazuri katika mkondo wa pili wa ligi ya daraja la chini itakapochuana na Nzoia wikendi hii kwenye mechi ya mwisho ya ligi.
Kwanza by the way walitufunga home, lakini mimi naweza sema itakuwa very different this time. Kama watakamna ile idea ama mind yenye walitufunga first leg, then watakuwa surprised.
Ushindi utaihakikishia Sharks nafasi katika ligi kuu mwaka ujao. Robinson Okenye, KTN Michezo.